Kuna uhaba wa wasanii wa kike katika game ya muziki wa Bongo Flava tofauti na wingi wa wasanii wa kiume. Wasanii wa kiume wamekuwa wengi kwa muda mrefu na wamekuwa wakimaintain game ya muziki wa Bongo Flava, na tofauti kwa wasanii wa kike ni wasanii wa kike wachache ambao wameweza kumaintain game ya muziki wa Bongo Flava. Mkongwe Lady Jaydee ni mwanamuziki ambaye mpaka sasa hivi anafanya muziki wa Bongo Flava tangu miaka 2000, lakini pia wale wasanii ambao walikuwa kichuana nao kipindi hiko kama kina Ray C kwa sasa hivi hafanyi muziki kabisa, na walibuka wasanii wengi kwa kipindi cha mwaka 2006 mpaka 2010 ambao kwa sasa hivi hawapo katika form kubwa ya muziki wa Bongo Flava. Kuna Maunda Zorro, mtoto wa Mzee Zahir Zorro, kwa sasa hivi hafanyi game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia aliibuka Mwasiti ambaye bado mpaka leo anafanya game ya muziki wa Bongo Flava, na waliibuka wasanii wengine wengi kina Hafsa Kazinja ambao leo hii hatuwasikii. Kuanzia 2010 mpaka 2020 wameibuka wasanii wengi kina Nandy, kina Vanessa Mdee, kina Maua Sama, Ruby, kina Gigy Money, Amber Lulu, kina Jolie. Wasanii wengi wa kike wameibuka, lakini wasanii wachache wameweza kuacha game ya muziki Bongo Flava na wengine wakiendelea. Tumeona Vanessa Mdee ameacha game ya muziki Bongo Flava na kusema kwamba ni kama pepo kwake kutokana na kutumia nguvu nyingi kuwekeza katika muziki, lakini haingizi kile ambacho anakipata. Na jana tumemsikia mwanamuziki Diamond Platnumz anasema kwamba anamsikitikia dada yake Vanessa Mdee kwa kile ambacho amekifanya kwa kuchukua uamuzi wa kukata tamaa katika muziki baada ya kutonufaika na muziki. Na anasema kwamba wakati Vanessa Mdee anasaini lebo ya Universal Music, yeye alisikitika sana kutokana na unaposaini kwa mara ya kwanza katika lebo kubwa duniani za nje ya nchi kunakuwa na vikwazo vingi, na tumeona wasanii wengi wakivunja mikataba yao na lebo kubwa kama Sony, Universal. Tumeona Davido, tumeona Alikiba, pia Rose Muhando alishia kuingia mkataba na Sony, lakini baada ya kuingia kwenye mkataba na Sony Music muziki wake ndo kapotea kabisa. So Vanessa Mdee alitakiwa kuendelea na game ya muziki wa Bongo Flava, na Diamond anasema kwamba usipoweza kumaintain nyumbani, kupatana na lebo za nyumbani, basi nje pia inakuwa ngumu sana. Japo lebo za nje zinakuwa nzuri, lakini yeye ameweza kumalizana na Universal Music ambayo alifanya nao kazi kwa miaka 4 na hawezi tena kusaini na lebo yoyote kutoka nje ya nchi. Sasa Vanessa Mdee kwa sasa hivi amekuwa nje game ya muziki wa Bongo Flava na amedili katika podcast zake ambazo anaelezea maisha yake pamoja na michongo ambayo kwa sasa hivi anaifanya. Ila mdogo wake Vanessa Mdee anaitwa Mimi Mars, yeye bado anaendelea na game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa uwepo wa wasanii kama kina Nandy, Amber Lulu, kina Gigy Money, kina Mimi Mars, kina Jolie, kina Maua Sama, Ruby, na kumekuwa na vita ya wasanii hao wenyewe kwa wenyewe, wasanii wachache ambao waliopo, kumekuwa na vita kubwa kati yao na mabifu yamekuwa yakiendelea katika social media pamoja na media. Tumeona hivi juzi kati limeibuka bifu kati ya Nandy na Gigy Money, na Gigy Money amekuwa akirusha maneno kwenda kwa Nandy katika interview mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya na pia kupitia social media. Gigy Money sio mara ya kwanza kumshambulia msanii mwenzake wa kike, ameshamshambulia Amber Lulu mara kibao, na Amber Lulu naye pia amekuwa akishambulia Gigy Money. Lakini pia tumeshuhudia Nandy na Ruby, wasanii ambao wamekuwa katika utofauti, wamekuwa katika hawajawa karibu, wamekuwa tofauti kwa muda mrefu, Nandy na Ruby. Na Ruby alikuwa kwanza kuingia katika game ya muziki wa Bongo Flava, akafuata Nandy. Ni wasanii ambao wamekuwa na beef la chini chini kati ya Nandy na Ruby, ila Nandy mara kibao amesema kwamba yeye ana tofauti yote na Ruby, ila Ruby mara kibao ameonyesha kuwa yeye kuwa na tofauti na Nandy. Lakini pia Maua Sama ni mwanamuziki wa kike ambaye amejitenga, hajajiingiza katika bifu na msanii yoyote, na ameshafanya kazi na mwanamuziki kama Vanessa Mdee. Pia kwa upande wa kina Nandy, Ruby, Gigy Money ni wasanii ambao hawajafanya nyimbo ama hawajafanya collab yoyote. Tumeshuhudia wasanii wa kiume katika muziki wa Bongo Flava, collab kubwa za wasanii wa kiume, lakini huko kwa upande wa wasanii wa kike zimekuwa collab chache sana, isipokuwa mwanamuziki kama Rosa Ree, mwanamuziki wa hip hop, amekuwa akishirikiana na wasanii wa kiume sana sana, na mara chache amekuwa akifanya kazi na wasanii wa kike wenzake. Msanii ambaye alianza katika kundi la Navy Kenzo, ameshafanya kazi karibu na Vanessa Mdee.
Wasanii wa kiume kina Billnass, lakini pia kwa upande wa wasanii wa kike imekuwa tofauti kwa wasanii wa kike wenyewe kwa wenyewe wakipeana mapande. Sasa Gigy Money amekuwa akimshutumu sana Nandy kupitia social media na kusema kwamba alimuharibia dili ambayo alikuwa akiingia kwa ajili ya taulo za kike. Dili lilikuwa la kwake, ila Nandy akamzunguka na kulichukua lile dili. Lakini pia alimzungusha katika show yake ya Nandy Festival mwaka jana na kumlipa 500,000, na huku akiwa amemzunguka katika dili la mamilioni ya pesa. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo amekuwa akiyatoa Gigy Money kupitia social media pamoja na vyombo vya habari. Tuliona siku ya Jumapili katika show ya Big Sunday Live, Gigy Money alipata nafasi ya kuperform jukwani, lakini pia alimshambulia sana Nandy wazi wazi pasipo kukwepesha. Na pia kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram amekuwa akimshambulia sana Nandy. Na Amber Lulu ameingilia kati na kusema kwamba ukionekana una mafanikio basi wasanii wenzio wanaanza kukushambulia. Hayo ni maneno ambayo ameibuka Amber Lulu, ambaye pia amekuwa na tofauti na Gigy Money kwa hivi karibuni. Kwa sasa hivi kuna mwanamuziki mpya wa kike anaitwa Zuchu, anafanya vizuri na ameachia EP yake inafanya vizuri mpaka sasa hivi, na wiki ijayo tarehe 18 chini ya lebo yake ya Wasafi wanaenda kufanya uzinduzi wa EP hiyo pande za Mlimani City, na kutakuwa na wasanii kibao ambao watahudhuria katika event hiyo. Lakini pia kiingilio kimekuwa kikubwa. Show ya msanii wa kike mdogo ambaye ana kama miezi mitatu katika game ya muziki wa Bongo Flava ameandaa show kubwa, analewa show kubwa chini ya lebo yake, na kiingilio pia kitakuwa kikubwa zaidi. Sasa tunahitaji kuona wasanii wengine kama kina Gigy Money, kina Amber Lulu na wakifanya mambo makubwa kama haya ambayo anafanyiwa Zuchu kwa sasa hivi, kutokana na wao wamekuwa kimya na ni wasanii ambao wamekosa, ni wasanii ambao kwa sasa hivi hawana ushirikiano. Mara ya mwisho kuwaona pamoja ilikuwa katika Nandy Festival, ambapo baada ya kuisha kumekuwa na migogoro mingi sana. Tumeona maneno chini kwa chini kutoka kwa wasanii hao ambao walishiriki katika Nandy Festival ambayo ilifanyika mwaka jana, ambayo ilishirikisha wasanii wa kike peke yake. Ugomvi wa Gigy Money na Nandy ni ugomvi ambao unazungumziwa sasa hivi katika social media, na Gigy amedai kuwa alijitolea kufanya show zake za Nandy Festival kwa pesa ndogo ili kumsupport Nandy, lakini mwisho wa siku akaja kumzunguka. Na Nandy kwa upande wake mpaka sasa hivi hajazungumza chochote kutokana na kile ambacho Gigy Money amekuwa akiongea na akiongea kuhusiana na kumwibia danga pamoja na kumwibia dili. Na Nandy sasa hivi yuko katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Billnass, na kuongea vitu kama hivi katika public, katika social media sio kitu kizuri. Kwa upande wa Zuchu, yeye anasema kuwa amepata wazo la kurudisha kufanya show. Shukrani kwa mashabiki wake alikuwa kubwa zaidi, hivyo aliamua kuwasilisha katika lebo yake Wasafi na kuamua kulifanya kitu hicho na kuwa kikubwa zaidi. Ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anafanya vizuri, tumeona mapokezi yake ikiwa makubwa zaidi, tumeona mpaka katika kampeni za CCM, katika sherehe za CCM ambazo zilifanyika Dodoma hivi karibuni. Alikuwa mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kuwaburudisha watu wengi zaidi ambao walifika hapo. Lakini pia alikuwa Nandy, mwanamuziki mwingine wa Bongo Flava ambaye alipata nafasi ya kuperform. Alikuwa kati wa kina Ruby, kina Maua Sama, lakini Zuchu ni mwanamuziki ambaye alifanya vizuri zaidi na kupata mapokezi makubwa. Sasa kwa nini Gigy Money, kina Amber Lulu, wasanii wengine wamekuwa na tofauti? Ni kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza sana, na sidhani kama Zuchu atakuja kuingia katika mgogoro huu mkubwa kwa hivi karibuni, kuingia katika beef na wasanii wenzake kutokana na lebo ambayo aliyopo. Na Nandy hivi karibuni amefanya pia interview na moja kati ya vyombo vya habari hapa nchini, lakini amegoma kabisa kulizungumzia swala la Gigy Money na amejikita katika show zaidi kwa sasa hivi. Na Jumapili alianza kupiga show kule Dodoma na amezungumza kuhusiana na kile ambacho kilitokea Dodoma. Alikaa meza moja na Ali Kiba, Harmonize, Diamond na wasanii ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava. Walikaa meza moja na ameeleza kile ambacho kilitokea pale. Wengi wanashauku kujua ni kitu gani ambacho kimetokea, na Nandy ni msanii ambaye anapiga story na wasanii hao wote watatu, Ali Kiba, Nandy pamoja na Harmonize. Sasa pointi kubwa ilikuwa kuzungumzia kuhusiana na issue ya Gigy Money pamoja na Nandy ambayo inaendelea katika social media, ugomvi ambao umeendelea sasa hivi, na hii hapa ni sauti ya Gigy Money akifunguka kuhusiana na kile ambacho Nandy amemfanyia.
Naomba niongee hivi.
Gigy Money.
Nandy Nandela Chazi Mlangafu. Namfahamu miaka 10 iliyoisha. Nimekutana naye kwenye mazingira ya kutatanisha, hata siwezi kuyaongelea. So maisha yake nayajua, asiruhusu mdomo wangu kuropoka. I'm telling you this.
Oh yeah, I think unaweza ukauzipu mdomo wako.
Nandela Chazi Mlangafu. You tell, alafu alivyo na roho mbaya, nimekaa naye Dina Tanga na nilipa 500,000, anatununulia mavyakula ambayo hata ya kizungu hatuwezi kula, kanunuliwa na huyo tajiri. Kwa nini usimpe mtu haki yake? Basi umechukua dili la mtu, mlipe anavyo deserve. Why you use me and you give me 500K, alafu nikitoka pale mimi najua kuna dili. Yule mnaija kakata tu simu. Siku ya pili ni macho matatu ametoka, ana siku moja Bongo Nandy kanunua. Macho matatu baba, siri unaijua? Mapunye, mapunye anayo. Afu kaandika caption jina la huyo nani, la huyo baba. Na naona pale kazi hamna. Kuna watu wana sehemu mbili, wana midomo na wana sehemu nyingine. Kwa mimi siko hivyo.